Hukumu ya Sugu ilifahamika na ilipangwa hotelini kwamba Sugu anafungwa miezi 5. Tulipata taarifa hizo siku 4 kabla, na kwamba polisi walikusanywa mkoa mzima wa Mbeya, mkoa mzima wa Songwe, watu wa usalama wa taifa wakajazwa Mbeya kukabiliana na presha ya wananchi. Ni jambo liliratibiwa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya anahusika na anajua jambo hili, Amos Makalla. Usalama wa taifa mkoa wa Mbeya wanajua suala hili, kama ambavyo Morogoro wamekuwa makini katika kuratibu mateso, kesi na mauaji ya watu. Mbeya nako wanataka kufifisha demokrasia. Kwa hiyo yule hakimu alielekezwa tangu mwanzo, na ndio sababu huko awali tulimkataa yule hakimu kwamba hana weledi wa kuendesha ile kesi, kwa sababu alionekana biased na anapata maelekezo ya serikali. Juhudi kubwa zimeendelea tangu tumemaliza uchaguzi wa Kinondoni hadi leo za kutafuta namna gani wanaweza kutubambikiza viongozi wa Chadema kesi za kigaidi, kesi za mauaji na kesi za treason. Treason Kiswahili, kesi za uhaini. Huu mkakati unaratibiwa na usalama wa taifa na sio mkakati wa kubuma, ni mkakati wa kweli. Tunapenda kumwambia rais na wote wanaoratibu mkakati huu, hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma katika kutekeleza azma ya kuleta haki, usawa na demokrasia.